Dozen Selection.
Nandy Festival bwana imezua maswali mengi sana baada ya performance ya AliKiba kumpandisha Linah kwenye stage. Umeona bana? Linah bwana alishindwa kujizuia bwana kutokana na vibe la King Kiba akiwa kwenye stage akiperform ngoma zake na vitu kama hivyo. Linah alionekana akibenga akifurahia kile ambacho AliKiba anakifanya kwenye stage, so ilifikia hatua pia AliKiba ikabidi amfuate na kumpandisha stejini na kuonesha kile ambacho Linah alikuwa anahitaji kukiona. Umeona bana. So kupitia kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wamekuwa na maswali mengi sana kwamba imekuwaje, nini ambacho kinaendelea kati ya King AliKiba na Linah. Maswali yamekuwa mengi, lakini wewe pia ni mdau, unaweza ukawa na cha kwako cha kuelezea kile ambacho kilitokea kwenye Nandy Festival ambayo pia tulishuhudia wasanii kadhaa akiwa wamepanda kwenye stage. Nandy pia alikuwepo na Billnass wakaperform vya kutosha, lakini hii show ya AliKiba ndio iliwateka watu wengi sana kuhusiana na Linah pia kupanda kwenye stage. Umeona bana? Yes, so chochote kile ambacho unaweza kawa unawaza kuhusiana na Nandy Festival unaweza kuachia hapo kwenye comment yako. Hii hapa inaitwa Get to Know Dozen Selection. Mimi naitwa Da Boy, shout out to you. Unaweza ka subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia tuambie nini maoni yako kuhusiana na ile performance ya AliKiba, lakini pia namna ambavyo Linah alivyompa backup AliKiba kwenye stage, alivyopanda na kucheza naye vya kutosha na vitu kama vile mauno kama yote na nini kama ambavyo unayaona hapo. Tuachie maoni yako kupitia kwenye comment hapo chini.